Na mmepoteza mchezo wa kwanza kwenye msimu huu, mnapoteza. Afisa habari, unazungumzia nini kuhusiana na game?
Ni matokeo mabaya, mabaya sana kwa upande wetu kama Simba. Ni matokeo ya kuumiza mioyo ya mashabiki wetu, ni matokeo ya kuumiza nafsi za mashabiki wetu, ni matokeo ambayo kama Simba hatukutegemea kuyapata kutokana na ubora wa timu yetu na maandalizi ambayo tumeyafanya, lakini ni matokeo ambayo tunalazimika kuyapokea kwa sababu tumeyapata kutoka kwa mpinzani ambaye alikuwa bora hii leo. Azam FC ni timu ambayo tunapigania naye ubingwa, ni title contenders. Unapocheza na title contenders mwenzio, lazima uwe makini kwenye nafasi ambazo unazitengeneza, lakini vile vile uwe makini kumzuia kwenye nafasi ambazo yeye anazitengeneza. Bahati mbaya hatukuwa makini kwenye nafasi ambazo tumezitengeneza, na vile vile hatukuwa makini kumzuia kwenye nafasi ambayo yeye kaitengeneza na amepata bao. Anastahili pongezi kubwa kwa sababu ameingia mchezo wa leo akiwa na discipline kubwa. Alifahamu ubora wa Simba, alifahamu kiu ya Simba, lakini akaweza kuheshimu na matokeo yake ameweza kunufaika yeye na matokeo. Ya mchezo ndicho ambacho wametuzidi sana hii leo. Walikuwa bora sana wao kwenye kutuzuia na walikuwa bora kwenye kufanya mashambulizi ambayo walikuwa wakiyatengeneza. Mchezo leo nafasi chache sana zimetengenezwa, na kwenye mechi kubwa kama hizi unapocheza na title contenders mwenzio, nafasi ambayo unayotengeneza ni muhimu kuitumia. Kwa hiyo wao nafasi ambayo wameitengeneza wameweza kuitumia na hatimaye kupata ushindi. Sisi nafasi ambayo tumeitengeneza hatukuweza kuitumia na matokeo yake hatukuweza kupata ushindi. Kwa hiyo pekee ambacho ametuzidi Azam FC hii leo ni ubora, nidhamu waliokuwa nao ya mchezo ndio kimeweza kuwapa matokeo. Wameingia katika mchezo huu wakiwa hawajatufunga Simba kwa zaidi ya miaka 6. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani waliingia na umakini mkubwa. Lakini unapocheza na mpinzani wako ambaye unawania ubingwa, lazima uwe na nidhamu kubwa kwa sababu unahitaji kuchukua alama tatu ili uweze kutengeneza gap. Kwa hiyo yeye amekuwa bora hii leo na ameweza kunufaika na uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wito wako kwa mashabiki wa Simba?
Yes, nafahamu wanaumia, ni matokeo ya kuumiza. Matokeo haya hakuna mtu ambaye yanamfurahisha zaidi ya wapinzani wetu, na wana haki ya kufurahia. Kwa wana Simba ni msiba mzito kupoteza ukiwa ni timu bora, lakini vile vile ukipoteza wakati mpinzani wako anashinda inauma sana. Lakini tumeteleza, hatujaanguka, tumepoteza mchezo mmoja, hatujapoteza ubingwa. Bado safari ni ndefu, bado safari ni kubwa, tuendelee kushikamana, tuendelee kupambana, mazuri yanakuja huko mbele. Hili tunalipokea, tunaliacha hapa hapa, tunaondoka, tunasonga mbele.
Ahmed, baada ya kupata sare na Young Africans ulisema umeloa, leo umepoteza, upo katika hali gani?
Tumepoteza, inauma sana kupoteza. Na unapoteza na nani? Ukipoteza na mtu ambaye yupo mkiani huko, of course inauma, lakini hakuathiri moja kwa moja kwenye mbio za ubingwa. Ukipoteza na mtu ambaye unawania naye ubingwa, inakuwa na athari, ina athari kubwa. Kwa hiyo leo kikubwa ni kwamba sisi kama wana Simba tumeumia pakubwa.
Mnaelekea katika mchezo mwingine tarehe 30 dhidi ya Mtibwa Sugar. Zungumza na mashabiki wa Simba na wito wako kwa namna gani kuelekea mchezo huo pengine
Yes, ni mchezo mwingine muhimu wa kwenda kuchukua alama tatu baada ya hizi za leo kuzipoteza. Hatuna muda wa kuanza kutafutana uchawi kwa sababu haitatusaidia kitu. Tayari tumefungwa, tayari tumepoteza, na hiyo ndio football. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Ukicheza na mkubwa mwenzio kuna uncertainty, either ushinde ama ufungwe. Na Azam amekuwa bora hii leo, amepata ushindi. Kwa hili tunaliacha, tunaachana nalo. Akili yetu kubwa inaelekea mechi inayofuata dhidi ya Mtibwa Sugar. Hatutaji kuendelea kuwa na mfululizo wa matokeo mabaya. Lazima tuamkie kwa Mtibwa Sugar ili turejeshe matumaini yetu ya kuwania ubingwa msimu huu.
Tumezungumza na Hashimu Ibwe, ametuambia tukupe pole brother, anasema kupeni pole brother wangu. Wewe unamwambia nini Hashimu?
Hongera.
Na amesema pigo la leo linaitwa ngwengwe.